Mheshimiwa Innocent Bashungwa ndio wa mwisho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa hii. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 68(7) ikisomwa pamoja na kanuni ya 46(1) nikiomba mwongozo wako kuhusu swali namba 66 lililoulizwa na Mheshimiwa Jason Rweikiza kuhusu kahawa. Mheshimiwa Spika, hali ya mkulima wa kahawa msimu huu ni mbaya sana na majibu ya serikali kusema ukweli hayaridhishi, yanakatisha tamaa kwa mkulima wa kahawa. Mheshimiwa Spika, ni mwezi wa pili tangu wakulima wa kahawa hususan mkoa wa Kagera wamepeleka kahawa yao kwenye vyama vya msingi, lakini hawajapata malipo ya awali ya shilingi 1000. Mheshimiwa Spika, fedha inayopelekwa kwenye vyama vya msingi, kwa mfano Karagwe na Kyerwa tuna vyama vya msingi zaidi ya 77, haitoshi ukilinganisha na fedha ambazo wakulima wa kahawa wanadai. Matokeo yake kile kidogo kinachoenda kwenye vyama vya msingi kimeleta taharuki. Wale wajanja wachache ndio wanapata, wanyonge wakulima wa kahawa hawapati fedha zao. Mheshimiwa Spika, nipenda nikuombe kwa ridhaa yako uruhusu serikali ilete kauli ya kina inayoelezea changamoto hizi ili mkulima wa kahawa asikate tamaa. Najua nia ya serikali ni njema, tumelenga kupitia vyama vya ushirika tumsaidie mkulima wa kahawa apate bei nzuri, lakini maelezo ya serikali, Mheshimiwa Spika, hayaridhishi na kuomba sana uelekeze serikali ilete kauli mahususi juu ya changamoto hizi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kuhusu hilo la Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Spika, tumesikia hoja ya kimwongozo iliyotolewa na Mheshimiwa Bashungwa. Mheshimiwa Spika, tutaomba kwa sababu swala hili linashughulikiwa na wizara si moja tu peke yake. Kwa hiyo tutaomba tupate nafasi kama serikali, wizara zote zinazohusiana na jambo hili ziweze kukutana kwa pamoja na kile kitakachoweza kuja kusema bungeni iwe ni kauli hasa ya serikali ambayo imepata ridhaa ya sekta zote ambazo zingeweza kuwa na majibu ya kutatua jambo hili.
Asante sana.